Yeah. Unaona hawa wanawake ambao wanakuja hapa kwa TikTok wanasema tumeolewa na wazungu, tuko Europe, tumepanda ndege, tuko nini. Wanawake nyeusi au wa Kenya. Enda chunguze, 100% wanaume wao ni watu hawajasoma. Ni wazungu ambao hawajaenda shule, hawajaenda hata nursery. Kwa sababu mzungu umesoma hawezi oa mtu nyeusi. Hana time kwamba mtu nyeusi. Mzungu amesoma, ameenda amesoma, kuna madigrii yake, kuna PhD yake. Hakuna mzungu amesoma kuna PhD na madigrii ameoa mzungu. Ameoa mtu nyeusi. Nenda uangalie. Kama wanadanganya, mwambie hao wanawake sio wamejaa hapa TikTok saa yote wana tap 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 the skin tuma the gift. Mwambie walete document za mabwana zao wamesoma wapi. Mwambie walete document ya bwana zao wamesoma wapi. Wale wameolewa na wale wazungu wa chokora huko. Wazungu ambao ni masikini ya huko. Kama Afrika hapa Kenya pia tuko na machokora hapa Kenya, tuko na masikini hapa Kenya. Hao ndio wamewaoa huko. Hakuna mtu nyeusi inaweza olewa na mzungu ambao ni pure, ambao ni mdosi. Hawana time na hao. Hao ni kutumiwa kama toilet paper, hao ni kutumiwa kama barabara, hao ni kutumiwa kama nguo, hao wametumiwa kama choo. Na wamejaa hapa TikTok wanaringa hapa, sijui umepanda ndege, sijui nini nini. Wewe mwanamke umepanda ndege. Wewe mwanamke uko Amerika na bado uko kwa TikTok unaomba gift. Bado kwa TikTok unacheza gift, unacheza games za single moja, za single tano, za 30,000. Unacheza games kwa TikTok na umeolewa na mzungu, unasema umeolewa na mdosi. Tiketi yako yenyewe itoshi na hiyo 50,000 ambao unacheza game. Umeshinda hapo kwa TikTok au unaingia asubuhi kwa TikTok mpaka usiku TikTok. Hawa wanawake wa Kenya wanasema wameolewa na wazungu. Wale ambao wako Europe, wako Canada, wako UK. Hako hapa bado wanataka harambee mchango. Na wanawake wameolewa na wazungu bado wanataka mchango tu hapa TikTok. Hmm? Haya, hawa wanawake ambao wako Europe, wako America, wako UK, mwambie wakuonyeshe wanafanya kazi gani huko. Mwambie wanafanya kazi gani. Wengi hao ni chura, wengi hao ni kujiuza kama wale wako Koinange hapa. Hakuna tofauti, tofauti ni environment ndio umechange. Tofauti hao natumia shilingi, wale natumia dola. Tofauti hao natumia watu nyeusi, wale natumia watu wazungu. Tofauti hao napanda Uber, wale napanda ndege. Tofauti ni hiyo. Tofauti hao naongea Kiswahili, wale naongea English. Lakini ni wako Koinange ya huko, muulize anafanya kazi gani, aletee certificate yake ni kazi gani anafanya, aletee kampuni gani anafanya kazi. Hawa wanawake ambao wako TikTok kama wanasema tumeolewa Amerika, tuko Amerika, tuko nini. Hawa wanawake ambao wako TikTok hapo wanaongea nyingi, matusi nyingi, English nyingi. Hawakuenda Amerika kwa sababu ya document ya kusoma. Walienda Amerika kwa sababu ya uchi yao. Walienda Amerika kwa sababu ya body part zao. Walichukuliwa na mzee au kijana mzungu ndio akaenda huko. Sio walienda kwa sababu ya masomo, wao walienda kwa sababu document zake anahitajika huko. La, mwambie wakuletee hizo document. Hao ndio nashinda hapo na matusi, hao ndio nashinda hapo kuombea watu magift, kuomba gift, hao ndio nashinda hapo kwa magame, hao ndio nashinda hapo kwa mchango. Hawa wanawake ambao yuko US, yuko America, yuko Canada. Wale wa Gulf tunajua kazi yao ni nini. So umejua wanawake ambao wameenda Gulf, wameenda Middle East, tumejua wanaenda kufanya kazi gani. Si kila mtu anajua. Kila mtu anajua. Wanawake wameenda Gulf, wameenda Middle East, watu wanajua wameenda kuosha masufuria, wameenda kuosha manguo, wameenda kuchunga wazee, wameenda kuchunga kuosha manyumba. Watu najua kazi yao. Hata kazi yao ni ndogo au ni mbaya au ni mzuri, watu najua kazi yao, wanaenda kufanya kazi ya yaya. Je, wanawake wameenda Europe, wameenda Canada, wanaenda US, wameenda kufanya kazi gani? Waambie waletee barua kazi gani wanafanya, ofisi gani wanafanya, kampuni gani wanafanya, wameandikwa na nani, na document gani imeandika kazi, na amesomea wapi. Waambie waletee hapa, waambie waletee hapa, utashangaa.